Katika kaunti ya Machakos utakutana naye mwanamke mwenye umri wa miaka 67 kwa jina Esther Murima ambaye amekuwa akiishi na saratani ya njia ya uzazi kwa takriban miaka 9 sasa. Esther akieleza jinsi kwa muda mrefu alikosa kugundua kuwa alikuwa na ugonjwa ule japo alikuwa anatibiwa magonjwa mengine.
Nikaenda hospitali, kuenda hospitali nikapigwa picha, haikuonyesha chochote. So nikaanza tena January, nikaenda January mpaka April, uchungu inaendelea na sikujua uchungu ni ya nini. So kumbe sikuwa naenda haja ndogo yote, so nikawa niko na growth kwa tumbo na sikuwa najua. Sasa wakati nilienda hospitali, daktari alikuwa anasema niko na H. pylori.
Kama anavyoeleza Esther, marafiki na jamii walimsaidia sana katika kupata msaada, kwani walimsaidia kwenda hospitalini ambako mwishowe aliweza kupata kugundua kuwa ana ugonjwa huo wa saratani ambayo ilikuwa katika hatua ya 3B.
Alinipatia ripoti yangu sasa. So nikaangalia, nikasoma, nikaona ni cervical cancer stage 3B. Sasa daktari nikamwambia nimesoma, nimeona nini? Kamwambia nimeona ni cervical cancer stage 3B. Nikaambia daktari mimi nimejikubali. Wakati
Baada ya kugunduliwa kuwa ana ugonjwa ule, Esther hakukaa tu, bali alianza matibabu mara moja, na kwa vile ugonjwa ule ulikuwa umeenea sana na alihitaji matibabu ya juu zaidi, japo haikuwa rahisi, akieleza kuwa lishe bora pia ilichangia kuboresha afya yake alipokuwa anaendelea na matibabu.
Tukachukua referral, so nikaenda. Sasa the following day daktari akakuja, nilikuwa natibiwa, ni mzuri kutaja jina, Dr. Nyongesa. Dr. Nyongesa akakuja, so nikaandikiwa radio 25 na chemo 5. After hapo sasa nikaenda nyumbani, alafu juu ya makojoo, so nikatumwa kwa Dr. Gige. Sasa huyo Dr. Gige wakati nipewa ruhusa niliendaenda, akaniambia we, hata hakuna dawa nitakupea kasi ukunywe maji ukule mboga. So ilifika wakati sikuenda sana, nikaambiwa niko sawa.
Kama aliyeishi na ugonjwa huo kwa muda mrefu, sasa Esther anahimiza wanawake haswa kuhakikisha kuwa wanaenda kufanyiwa vipimo bila kuogopa, akisema ni vyema kujikubali unapopatikana na ugonjwa ule, kwani kupatikana na saratani sio mwisho wa kuishi.
So ningeambia watu ni vizuri muwe mnaenda kwa kupimwa screening ndio ujue hali yako. Na pia watu wengi wakijua wako na kansa wanastukanga, wanaonaga wanakufa. Hiyo sio mwisho yake, juu hata kuna mtu anararanga na anaenda.
Esther Murima ni mwanamke jasiri na ambaye ana matumaini ya kuishi miaka mingi licha ya kuwa na saratani ya njia ya uzazi. Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.